Nyamaza.
Safi. Kwanza wewe umepinga mbele ya Waislamu.
Mimi sijapinga, nina dalili. Sikiliza, sikiliza Jose.
Abbas, nimesema wacha niongee kwanza.
Ngoja, ngoja Jose, ngoja Jose. Wewe unaingia katika nyanja ambayo haujafika. Wewe unaingilia kitu ambayo hauwezi. Wewe unaingilia elimu ambayo bado haujafika level yake. Hiyo elimu ni nzito. Wewe unatalia hadithi kwamba kitu cha kwamba Allah ameumba ni kalamu. Kisha akaamrisha kalamu uktub. Kalamu ikasema madha aktub, niandike nini? Allah akasema uktub makadira kulla shay'in, andika makadirio ya kila kitu. Swali la kuuliza ndio ujue bado wewe hujafika mahali. Kalamu iliandika wapi wakati ndio kitu cha kwanza kuumbwa?
Tulia, tulia Abbas. Tulia.
Ndio nasubiri jibu.
Sikiliza, sikiza. Hii hoja yote imetoka hapa.
Mnakuja kimbilia kitu hamwezi.
Tulia, si utulie. Mbona jazba hivi?
Sio jazba.
Si utulie, si nimenyamaza ukiongea. Haya, sikiza. Hoja ilianza hapa.
Nimezima mic.
Yusufu akiwa amesimama pale, tukasoma hapo mwanzo Mungu aliumba nini? Mbingu na nchi. Tukatoa hoja yetu katika Biblia na tukasema ala, kitu cha kwanza kuumba ilikuwa kalamu, ambapo umesimama ukasema tutoe ushahidi kwamba Allah aliumba kalamu. Tumekutolea Tirmidhi 33:19.
Wewe umenitolea, subiri Jose.
Wewe tulia, wewe tulia.
Wewe umenitolea kwa kuangalia.
Tulia.
Subiri kidogo, subiri kidogo nikupe point.
Aba, ngoje.
Nakupa point. Wewe unanitolea kwa kuangalia. Mimi nakusomea kwa Kiarabu bila kuangalia.
Haya, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Wewe unafikiri nimeona hadithi leo? Sijaona hiyo hadithi leo.
Sikiza, spa.
Nakwambia hivi, kalamu imeandika kwa nini?
Abbas, utulie.
Subiri kidogo, subiri, subiri. Nataka upate pointi yangu vizuri. Kalamu, mimi hadithi naijua, na nikiambia huyu kwamba nataka dalili, nilijua atakimbia pale. Hiyo elimu nzito. Sasa wewe nakutia leo adabu na chuoni, ili kwamba siku nyingine usitoe hiyo hadithi. Nataka ambia Waislamu na Wakristo, kwa sababu wewe ndio kiherehere, wewe ndio kimbelembele.
Tulia.
Sasa kimbelembele yako leo inakumaliza. Nataka waambie Waislamu kalamu ni ya kwanza kuumba. Haya, Allah akaamrisha uktub, andika. Kalamu inauliza madha aktub, niandike nini? Allah akaiambia uktub makadira kulla shay'in, andika makadirio ya kila kitu. Swali langu, kalamu iliandika wapi wakati ndio ya kwanza kuumbwa?
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa.
Sawa.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa. Twende. Haya, giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo tunapata tangu mwanzo maji ipo.
Nani aliumba maji?
Nani aliumba kwanza? Swali ya kwanza. Wapi andiko Mungu aliumba maji? Haya, twende. Twende mwalimu.
Inaendelea kusema, Mungu akasema iwe nuru
Hey, Mungu akasema. Kuna kitu umeruka.
juu ya vilindi vya maji.
Rudia tu kidogo.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Hey, sawa. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ehe.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu. Haya, roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa nini? Kwa hiyo roho wa Mungu kwa Biblia imetulia juu ya maji. Kwetu ni kiti kimetulia juu ya maji. Yusufu, ngojea nikwambie kitu. Wewe bado mdogo sana katika elimu, bado uko nyuma. Mwalimu, wacha nimfundishe Yusufu kitu ajui.
Kabisa.
Rudi 11:7 Qur'ani. Leo nakufundisha kitu hujui kwa taarifa yako. Unajua kuna kitu Waislamu niwaambieni.
Inasema.
Subiri kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mbingu saba. Kuna mbingu hii ya karibu, kuna ya pili, kuna ya tatu, kuna ya nne, kuna ya tano mpaka ya saba. Ukitoka ya saba unaenda kati ya saba, kitu kama hiyo. Pale unaenda karibu miaka 500, maana zinatoshana. Ukitoka hapo juu yake unaenda tena miaka ingine 500.
Unafika kwa maji mengi, unaona hiyo maji unafika upande wa chini, tena upande wa juu tena unaenda kama miaka mingine 5. Baada ya hiyo maji unaenda miaka 500 ndio unapata arshi ya Mungu. Sasa ukisikia Qur'ani inasema kwamba na arshi ilikuwa juu ya maji, ni kweli, kwa sababu baada ya maji ndiyo inakuja arshi. Baada ya maji ndiyo inakuja arshi. Halafu arshi yenyewe si kwamba Mungu amekaa juu. Ndio nilisikia yule anasoma kwamba wayahmilu arshu rabbika yauma idhin thamania, kwamba watabeba malaika wanane arshi ya Mungu, halafu analeta porojo ati Mungu wenyu amebebwa na malaika. Hiyo ni elimu potofu. Josendo alisema maneno hayo, elimu potofu. Mungu yuko faukal arsh kwa hadithi sahihi ya Mtume. Arshi iko pale, lakini Mungu si kwamba amekalia juu ya ile arshi, yuko faukal arshi, juu ya arshi, sio ameketi pale. Kwa hiyo Qur'ani ikasema kwamba arshi ya Mungu ilikuwa juu ya maji. Ni kweli. Hiyo arshi ukisoma katika ufafanuzi ndiyo roho. Ndio unaona ukirudi katika Biblia. Nisomee kwanza Qur'ani 11:7. Hii ni mafundisho free of charge. Hapa unakuja kupewa mafundisho free of charge, si ile ya kurukia rukia ambayo haujielewi. 11:7.
11:7 inasema, na yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi
Naam. Na yeye ndiye aliziumba mbingu na ardhi kwa siku 6, na arshi yake.
kwa siku sita, na arshi yake ilikuwa juu ya maji.
Unaona, kwa hiyo arshi yake iko juu ya maji, hatuna tabu. Sasa Biblia inasemaje? Rudi sasa katika hiyo Mwanzo tena, rudia taratibu. Nakupa maswali usilalamike, ushachafua.
Mwalimu, alafu unajua Yusufu nipatia time.
Haya, twende mwalimu haraka haraka. Moja.
Mwanzo 1:1.
Twende.
Inasema hiyo ni tofauti na hii.
Naam. 1:1 Mwanzo.
Inasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Naam. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi tena.
nayo nchi ilikuwa ukiwa, utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Twende. Twende.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu. Unaona? Kwa hiyo roho wa Mungu kutulia juu ya uso wa maji si kwamba ni Mungu mwenyewe, hapana. Kwa Biblia imeitwa roho, kwa Qur'ani imeitwa arshi. Kwa Qur'ani ni arshi, kwa Biblia roho, kwa sababu zile ni maumbile za kiroho. Hata ukisoma katika hiyo 11:7 inafafanua vizuri kwamba hiyo arshi ni maumbile ya kiroho inayotokana na Mungu. Kwa hiyo katika Qur'ani arshi iko juu ya maji, kwa Biblia roho iko juu ya maji. Ina maana kwamba hiyo roho ndiyo arshi. Roho si Mungu pale. Maanake Biblia inasema kuna roho aina 7. Kwa hiyo hii ni elimu ambayo hawako. Haya, nani ana swali mpatie pale. Alafu Yusufu anakuja. Kitu ya kwanza Mungu kuumba ni kalamu. Unaweza nisaidia hiyo aya? Haya.
Mwalimu, naomba unisomee Isaya 46 mstari wake nafikiria ni wa 9 ukianzia hapo.
Aya 46:9.
Alafu Qurani 3 surati Imran 3 40, aya yake ni ya 144.
Moja moja kwanza, utamu wa njugu kula kwa
Moja tu, mimi siwezi uliza, mimi ni slow learner.
46:9 Isaya,
Unajua nitakanga weke matope alafu mtu aachilie. Ukisafisha machungu. Siwezi waachilia. Haya.
kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. 9 imeisha.
Endelea hapo.
Niendelee 10. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Haya, Anasema tusome kitabu kilichokuwa na shaka ndani yake. 3 100 100 anasema 44. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Na hakuwa Muhammad ila ni mtume tu, wamepita kabla yake mitume wengi kabisa, akifa au akiuawa ndio mtarudi nyuma katika visigino vyenu, muwe makafiri kama zamani. Na atakayerudi nyuma kwa visigino vyake hata mdhuru Mwenyezi Mungu chochote, na Mwenyezi Mungu atawalipa wanaoshukuru.
Swali yangu ni ukisoma katika Biblia Mungu anasema anatangazayo yajayo na yaliyopita. Na tukiingia Qur'an anasema hivi, Muhammad sijui akifa au akiuawa. Ningependa kufahamu huyu Mungu anayesema Muhammad akifa au akiuawa, kwani hajui Muhammad kifo ambaye atakufa? Ndio sasa ningependa unisaidie, kwa sababu Mungu wangu katika Biblia anasema atangazayo yajayo na yaliyopita. Na hapa Muhammad yeye Allah anasema hivi, hajui akifa au akiuawa. Ningependa unisaidie.
Subiri. Pale kuna neno hajui.
Asome Qur'an, asome Qur'an.
Ukiona neno hajui weka full stop.
Asome Qur'an mzuri.
Inasema Qur'ani sura 3 aya 144, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Baada ya billahi minash shaitani rajim. Na hakuwa Muhammad ila ni mtume tu, wamepita kabla yake mitume wengi kabisa, akifa au akiuawa ndio mtarudi nyuma kwa visigino vyenu, muwe makafir kama zamani. Na atakayerudi nyuma kwa visigino vyake hata mdhuru Mwenyezi Mungu chochote, na Mwenyezi Mungu atawalipa wanaomshukuru.
Ampe. Aya, ningependa tusaidiane wewe na mimi. Nikisema Abbas ameenda town au ameenda Nakuru, si ndio? Ameenda Nairobi au ameenda Nakuru. Kitu au katikati ni doubt. Sijui ameenda Nakuru au ameenda Nairobi. Sasa ningependa unisaidie pale Qur'ani nasema akifa au akiuawa.
Inasema ama inauliza?
Sinauliza hapo.
Na
Akifa au akiuawa.
nani anaulizwa?
Nani anauliza? Hayo maneno kwanza, nani anaongea katika hiyo aya?
Usiniulize mimi, umetoa wewe. Sababu wewe ndio mjuaji. Wewe umetoa aya na una maswali. Anayeuliza nani?
Anayezungumza hapa maneno ni Allah.
Anauliza nani?
Sikiliza, na hakuwa Muhammad ila ni mtume tu anayesema hayo maneno ni Allah.
Anasema twende.
Anasema, si ndio?
Aha.
Imepita kabla yake mitume wengi kabisa.
Aha.
Akifa au akiuawa,
Haya, maana yake nini?
hajui akikufa kifo kawaida au akiuawa,
Angoja, ajui. Neno ajui iko hapo.
au maana yake ni nini?
Ndio mimi nauliza iko.
Haya, au maana yake ni nini?
Sijui maana yake. Ametoa aya wewe.
Sasa kama ujue maana yake na kufundisha hivi
Subiri, ametoa aya wewe. Akifa au akiuawa.
basi.
Na kuuliza swali, anayeulizwa ni nani?
Sasa hapo usiniambie atanauliza swali ama nini. Na hapa aya iko wazi inasema akifa au akiuawa.
Ngoja, hebu mpatie huyo.
Imesema akifa au akiuawa.
Mpatie huyo. Inasema aya haijasema, mwalimu rudia.
Mwalimu,
Haijasema hao watu wewe, yani kitu kiko wazi. Hiyo sio kusema, hiyo ni maswali. Rudia. Usiweke kitu ambacho hakipo. Na mimi naye nitamuonesha pale Mungu wake anauliza. Twende.
kuna vita fulani vilitokea, watu wakasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa, ameuawa.
Basi
Sasa hapo ndio kuna Waislamu wengine wakaona Allah, mtume amefariki, wanataka kurudi tena, ndio aya ikashuka.
basi, sasa hebu rudia, kuna kitu mimi nataka pale.
Mtume inasema Qur'ani sura ya 3 aya 144, baada ya billahi minash shaitani rajim, inasema hivi.
Ndio twende, alafu angalie question mark kama ipo. Wewe usituletee mambo ya kichwa hapa. Ati Mungu amesema akifa au nini maana yake? Wewe tuletee tafsiri ya kichwa. Nani alikwambia Qur'ani tafsiriwa kwa kichwa?
Hiyo ni tafsiri ya kanisa.
Ala, tafsiri ya kanisa kule unaleta hapo.
Inasema baada ya billahi minash shaitani rajim, na hakuwa Muhammad ila ni mtume tu, wamepita kabla yake mitume wengi kabisa.
Ndio. Hey, hakuwa Muhammad. Twende hapa, tunaelezewa. Twende.
Akifa au akiuawa, ndio mtarudi nyuma katika visugulo vyenu.
Akifa swali. Hiyo ni swali. Ndiyo mtarudi nyuma katika visigino vyenu. Hii ni swali, inayofuatia ni swali na kuuliza, wanaoulizwa ni nani?
Wanaoulizwa hapa ni nani? Haya maneno yanayozungumzia hapa Qur'an ni ujumbe ambao Nabii Muhammad anaambiwa, na tunafikiria huu ujumbe Nabii Muhammad alipokuwa anaambia, alikuwa anaambia watu.
Si ujumbe, kuna ujumbe.
Alikuwa anaambia watu.
Angalia, subiri, na kuuliza kwa mara ya mwisho.
Alikuwa anaambia watu.
Mimi sijakuja hapa kushindana. Wewe kama umekuja hapa na fikira mbovu, wewe baki na fikira yako. Kama unafikiri ni Mungu anasema, shauri yako. Na kuuliza for the last time, wanaoulizwa maswali hayo ni nani?
Sasa umekuja wazo, umeniambia kama nafikiria ni Mungu amesema haya, kumbe si Mungu amesema. Sasa kwa nini tusukumane?
Usiniwekee maneno katika kinywa changu, usiniwekee maneno katika kinywa changu.
Na si umesema saa hii habari.
Na kuuliza hivi, wanaoulizwa ni nani?
Sisi tunaangalia subject hapa, hatuangalii ni nani anaulizwa.
Haya, peana mic, peana mic, peana mic. Silete ushindani pale. Aya iko straight, si kwamba Mungu hajui. Unajua, nataka kusema ati Mungu amesema ndio ilete maana Mungu hajui, lakini Mungu anauliza maswali mengi, si hii mingi. Mungu anatuuliza katika Qur'an. Mungu anauliza kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turjaun. Mungu anatuuliza sisi maswali, si kwamba Mungu anataka kwetu jibu. Hapana, Mungu anataka kitu kinaitwa atadabbur, mazingatio ya yale maneno ambayo anauliza. Mungu anauliza pale swali kwamba nyinyi ambao mlikuwa mnafikiria kwamba Muhammad kafa, je, Muhammad akifa ama akiuawa? Kuna swali linarudi pale chini, je, ndiyo mtarudi nyuma? Ndiyo mtarudi nyuma? Mungu hataki kwetu jibu, anataka kitu kinaitwa atadabbur, mazingatio. Lakini unapata mtu ambaye kutawadha tangu azaliwe hajatawadha, hajaoga janaba, hajakaa chini ya mashehe akafundishwa tafsiri ya Qur'ani, ati naye anakuja tukuchallenge watu ambaye tumekaa katika madrasa tukapata mambo mbili tatu. Wewe unakuja kuchallenge nani? Mwalimu 40:28 Isaia. Mungu wako ndio anauliza. Tena aliuliza kabisa. Tuangalie nani sasa anauliza. Wacha hiyo Nyakati wa Pili 18:18. Tuone nani anauliza. Wetu anauliza kwa atadabbur, mazingatio kwako mwanadamu. Si kwamba anataka jibu na si kwamba ajui. Yeye ni alimul ghaibi wa shahada, mjuzi wa mambo ya siri na mambo ambayo yaliyo dhahiri. Huyo ndio Allah. Lakini hawa wanaabudu Mungu ambaye kitu kinatendeka pale hapa kwa mti huu hajui, ndio Mungu wao. Sasa unataka kumfananisha Allah na huyo? Twende wa Pili 18:18.
Nyakati inasema Mungu aliyekaa ndani ya tumbo miezi 9,
Ndio huyo anaabudu, ati ndio anakuja kutuletea hapa.
Mungu aliyetahiriwa.
Nyakati wa Pili 18:18.
Inasema Mikaya akasema,
Naam. Mikaeli akasema
sikieni basi neno la Bwana.
twende.
Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto.
Twende. Ndio anafanyaje? Twende.
Bwana, yaani Mungu, akasema, ni nani atakayemnyang'anya Ahabu Mfalme wa Israeli
Bwana. Nini? Ni nani? Ili
Ili
akwee Ramoth Gileadi aanguke.
subiri sasa, subiri sasa, nani hajui? Si ni Mungu wake? Anauliza ni nani atamdanganya Rahel, sijui Gileadi, sijui nani, ili akue. Bi maana hajui hata ni nani. Kwa hiyo wako ndio hajui. 40:28 Isaia, nini? Isaia, andiko la mwisho. Alafu mpatie Yusufu.
40:28
Isaia. Kwa hiyo usije ukasema Allah hajui, Mungu wako ndio hajui. Na ukitaka nikuoneshe dalili kwamba Mungu wako hajui, niko na maandiko 3000 wala sina kifua. 40:28 Isaia.
inasema hivi: Je, wewe hukujua,
Ndio. Je, huyo Mungu wake sasa anauliza, wewe hukujua, hukusikia?
hukusikia? Yeye
Unaona, hukujua, yani hajui kama amejua. Hukusikia, yani Mungu wake hajui kama huyu amesikia. Unatuletea fasiri gani? Wewe ukija hivyo na tuna maandiko 100 ya kukuweka katika line. Kwa hiyo nafikiri yangu ndio hapo. Mpatie Yusufu mic.
Inakuja kwangu. Abbas.
Haya.
Kwanza nimesikia umepinga kitu cha kwanza Allah aliumba ni kalamu. Sawa sawa. Katika Tirmidhi, yes, 33:19 sahihi kabisa.
Tirmidhi. Aha. Haya. Hebu soma.
Allah, say, messenger of Allah says, verily the first of what Allah created was the pen.
Haya.
Sawa sawa.
Aha.
He said to it, write, write.
He said to it, right and left.
And therefore it wrote what will be forever.
Aha. Haya, subiri.
Kalamu ikaandika yale yote ambayo yatakuwa.
Asante.
Lakini hoja yangu iko hapo.
Subiri, usitoke.
Hoja yangu iko hapo.
Usitoke.
Ulipinga Allah, ngoja, ulipinga Allah ameumba kalamu.
Usitoke. Subiri, usitoke. Ngoja, ndio napinga, tuko hapo. Wewe unasema kitu ya kwanza Mungu kuumba ni nini?
Si mimi nasema. Tirmidhi sahihi inasema Allah aliumba kalamu.
Inasemaje? Inasema nini? Kisha subiri.
Wewe ukapinga. Sawa?
Ngoja.
Wewe ulipinga.
Subiri kidogo. Ndio napinga. Napinga na hoja.
Sawa sawa.
Sikiliza hoja yangu.
Unapinga hadithi.
Na hoja, na hoja.
Sio mimi napinga. Unapinga hadithi.
Subiri, subiri Yusufu, usimpeleke hivyo.
Sawa, tuende.
Usimpeleke kwa hadithi yetu.
Safi.
Baada ya kuumba kalamu alisemaje?
Allah akaambia kalamu, Allah said to the pen, write.
Nini? Alisema uktub, alafu
So it wrote what will be forever.
hapo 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 hapo. Tulia dakika moja. Kwanza nataka watu wazingatie kwamba Mungu aliumba kalamu, sawa? Kisha baada ya kuumba kalamu akaiambia kalamu fanya nini? Andika. Kalamu ikafanyaje? Swali kwako wewe uliotoa hiyo hadithi, kalamu iliandika wapi?
Sikiza. Sikiza. Tulia. Tulia.
Hapana, siendi hivyo. Kalamu iliandika wapi kama ni ya kwanza?
Sawa, tulia. Sasa tulia. Leo hivyo nimenyamaza, unyamaze.
Ananyamaza.
Safi. Kwanza wewe umepinga mbele ya Waislamu.
Mimi sijapinga, nina dalili. Sikiliza, sikiliza Jose.
Abbas, nimesema wacha niongee kwanza.
Ngoja, ngoja Jose, ngoja Jose. Wewe unaingia katika nyanja ambayo haujafika. Wewe unaingilia kitu ambayo hauwezi. Wewe unaingilia elimu ambayo bado haujafika level yake. Hiyo elimu ni nzito. Wewe unatalia hadithi kwamba kitu cha kwamba Allah ameumba ni kalamu. Kisha akaamrisha kalamu uktub. Kalamu ikasema madha aktub, niandike nini? Allah akasema uktub makadira kulla shay'in, andika makadirio ya kila kitu. Swali la kuuliza ndio ujue bado wewe hujafika mahali. Kalamu iliandika wapi wakati ndio kitu cha kwanza kuumbwa?
Tulia, tulia basi. Tulia.
Ndio asubiri jibu.
Hapa sikiliza. Sikiza. Hii hoja yote imetoka hapa.
Mnakuja kimbilia kitu hamwezi.
Tulia. Si utulie. Mbona jazba hivi?
Sio jazba.
Si utulie, si nimenyamaza ukiongea. Haya, sikiza. Hoja ilianza hapa.
Nimezima mic.
Yusufu akiwa amesimama pale, tukasoma hapo mwanzo Mungu aliumba nini? Mbingu na nchi. Tukatoa hoja yetu katika Biblia na tukasema Allah kitu cha kwanza kuumba ilikuwa kalamu, ambapo umesimama ukasema tutoe ushahidi kwamba Allah aliumba kalamu. Tumekutolea Tirmidhi 33:19.
Wewe umenitolea, subiri Joseph.
Wewe tulia, wewe tulia.
Wewe umenitolea kwa kuangalia.
Tulia.
Subiri kidogo, subiri kidogo nikupe point.
Aba, ngoje.
Nakupa point. Wewe unanitolea kwa kuangalia.
Mimi nakusomea kwa Kiarabu bila kuangalia.
Haya, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Wewe unafikiri nimeona hadithi leo? Sijaona hiyo hadithi leo.
Sikiza, spa.
Nakwambia hivi, kalamu imeandika kwa nini?
Abbas, tutulie.
Subiri kidogo, subiri, subiri. Nataka upate pointi yangu vizuri. Kalamu, mimi hadithi naijua, na nikiambia huyu kwamba nataka dalili, nilijua atakimbia pale. Hiyo elimu nzito. Sasa wewe nakutia leo adabu na chuoni, ili kwamba siku nyingine usitoe hiyo hadithi. Nataka ambia Waislamu na Wakristo, kwa sababu wewe ndio kiherehere, wewe ndio kimbelembele.
Tulia.
Sasa kimbelembele yako leo inakumaliza. Nataka waambie Waislamu kalamu ni ya kwanza kuumba. Haya, Allah akaamrisha uktub, andika. Kalamu inauliza madha aktub, niandike nini? Allah akaiambia uktub makadira kulla shay'in, andika makadirio ya kila kitu. Swali langu, kalamu iliandika wapi wakati ndio ya kwanza kuumbwa?
Abbas, kwanza kuniita kiherehere mimi hauwezi nikasirisha. Kwanza hauwezi nikasirisha. One. Salim. Haya, namba 2. Wewe ulisimama ukasema ati Allah ameumba kalamu, unaweza toa ushahidi. Ushahidi imetoka.
Angalia,
Hadithi imesema, tulia basi, tulia. Hadithi imesema kitu cha kwanza Allah kuumba ni kalamu. Allah kalamu Allah akasema, he said to it write. So it wrote what will be forever. Tulia. Hadithi ikaisha hapo. Hadithi ikaisha hapo. Sasa wewe mambo ya kusema iliandika wapi?
ngoja kidogo, ngoja, subiri, subiri, subiri.
Tulia, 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 tulia.
Kwa mara ya mwisho, subiri, subiri kwanza, Jose, hautanihepa wewe mpaka useme sijui ama wache chini mic.
Abbas, Abbas.
Tuambie kalamu iliandika wapi?
Tulia. Nimesema hadithi.
Hiyo tu.
Mimi siongezi hadithi. Pahali imeishia.
Waislam takbir, hajui, hauwezi,
Tulia. Sikiza. Abbas, tulia, tulia. Hiyo sio hoja yetu.
sio hoja.
Tumesema tumetoa ushahidi ya kwamba alichoumba kwanza Allah ni kalamu.
Ampe huyu mic.
Tulia, wacha nimalize.
Subiri kidogo, angoja, kuna watu wataenda na wrong idea.
Wacha nimalize.
Patia kidogo, nakupa nafasi, patia, nakupa, nakurudishia, mpe tu msomaji.
Basi wacha nimalize. Si wacha nimalize hoja yangu.
Unajua kuna kitu kimoja, Yusufu alipokuja hapa akasimama akasema kwa Biblia kitu ya kwanza Mungu kuumba ni hiyo alivyosema, na kwa Islam kwamba ni kalamu. Nilijua hana na si huyu. Na hii hadithi ya kwanza kuzungumza na huyu, nimezungumza na walimu wa hawa. Walimu wenyu ndio nazungumza mambo kama nyinyi bado, nyinyi kaeni kwa Biblia zenu kule. Nilijua hakuna mahali ataenda, pahali atakimbilia mwisho ni hapo. Sasa nataka kuzungumza na watu wako na akili yao, watu ambao akili yao ni timamu. Maana usije unakimbilia kitu, unakimbilia tu kitu tu, ukiuliza swali, hadithi imeishia hapo, full stop. Bimaana ushakwama. Kama Allah aliambia kalamu andika, kisha kalamu ikaandika, swali iliandika wapi? Na itaandikaje wakati ni ya kwanza? Inamaanisha kwamba hiki ambacho kwamba kalamu iliandika juu yake ndiyo ya kwanza, ndiyo ya kwanza. Sasa kuna dalili nyingi. Kuna wale ambao wanasema kalamu si ya kwanza. Kuna kauli nyingi kwa wanachuoni. Kuna wale wanasema kwamba ni Allahul Mahfuz. Kuna wale ambao kama wanasema ni kalamu. Kwa hiyo kuna kauli nyingi ambazo haijaweka wazi. Lakini ukisema kwamba kalamu Mungu ameumba mwanzo na ikaandika, inamaanisha kwamba imeandika kwa Allahul Mahfuz. Kwa hiyo kwa ufupi, wengi katika wanazuoni wanasema Allahul Mahfuz ndiyo iliyotangulia kufanya nini? Kuumbwa, sio kalamu. Sasa mnakimbilia vitu hamwezi. Wewe unakimbilia kizungu, utapotea. Uliza swali saizi yako.
Wacha nimalize hivi. Noble Quran 33:36. Soma. 33:36.
Haya. Ile ulitoa kumbe hukutosheka. Twende pale.
Suratul Ahzab inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, it is not for a believer, man or woman, When Allah and His Messenger sallallahu alaihi wasallam have decreed a matter that they should have any opinion in their decision. And endelee.
Basi 33:36 inasemekana it is not for a believer man or woman when Allah and his messenger have decreed. Kidogo sikuoni hapa.
Wewe mnanizuia nduma.
Hata sikuoni.
Ndio mimi hapa nione.
Labda naongea na wewe na uko nako Karioko. Sasa hapa neno ambalo limetumika ni decree.
Decree.
Allah na mtume wake wana decree. Sawa sawa. Sasa ningeomba jue, naona unafundisha.
Haya.
Sasa saidia watu kuelewa maana ya decree.
Okay, kwa ufupi ni hivi.
Decree ni nini?
Kwa ufupi Muhammad hakuwa mzungu. Kwa hiyo siwezi mimi kama Abbas nikafafanua neno la kizungu wakati Muhammad alizungumza lugha ya Kiarabu. Unasikia? Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Tena Allah anaisifu, wa hadha lisanun arabiyun mubin. Hii Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu iliyo safi. Kuna maneno ambayo ukileta katika Kiarabu kapeleka kwingine unapoteza maana. Ndio maana unaona uliposema Al-Farsi unaona ikusaidii, sasa unaenda kwa Noble Quran. Mimi sijasoma kizungu.
Sikiza, sikiza. Ukiingia kwa Kiswahili itasema haiwi kwa muumini mwanaume wala muumini mwanamke kuwa na hiari katika jambo Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapokata shauri.
Asante.
Wanapofanya nini?
Wanapokata shauri. Hebu mpe huyu.
Wanapokata shauri. Ngoja ngoja, wacha kukimbia.
Sikimbii.
Abbas, wanapofanya nini?
Wanapokata maana yake
Wanapokata shauri. Shauri ni hivi, ambapo kukata shauri, huyu ananiletea jambo.
kwa fasiri.
Tuliza, tulia, mimi nasema huyu aniletee jambo, mimi na Musa tusikize hilo jambo, kisha tukubaliane, tuamue.
Haya, twende.
Yaani huyu amekuja kama ile kesi yenu ya Azimio, mkaenda pale Supreme Court, sawa sawa. Alafu sasa Supreme Court ikakata shauri badala ya kuwasikiza.
Aha.
Baada ya kuwasikiza, tulia tulia, sikiza sikiza, Supreme Court mkaenda mkalia, tulia, mkatoa malilio yenu.
Subiri, imefanya nini? Imefanya mwanao kwa nini?
Wale ngoja ngoja, majaji wale mahakimu wakakaa chini pamoja, wakakaa chini pamoja, wakaongea, kisha wakaandika judgment, wakakuja kukata shauri.
Sumalize. Wakafanyaje? Wakafanyaje? Wakaongea la hiyo judgment ndio kukata. Kwa hiyo
Sasa Allah na mtume wake wanakata shauri, sawa sawa
asante. Kwa hiyo wanatoa nini?
sawa, wakiwa pamoja,
Wanatoa nini? Sio wakiwa pamoja, wakiwa pamoja. Subiri kidogo.
hawaachani, Allah na mtume wake.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Usitumie neno wakiwa pamoja wakati katika Qur'ani hakuna hiyo neno.
Korani imesema Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapokata shauri katika jambo, katika jambo, katika jambo.
Wanafanyaje? Very good ndio inasema. Wapi wamekaa pamoja?
Sawa, mimi nimekupatia mfano.
Wapi wamekaa pamoja? Basi hapana.
Watu tulia, tulia, pana pana. Kukata shauri inakuja baada ya kusikiza jambo. Korani inasema jambo katika jambo lao. Kwanza ni jambo la Allah na mtume, sawa sawa, inasema katika jambo lao, sawa. Kwa hivyo hapa Abbas, nimekupa mfano, kesi itasikizwa, wale mahakimu wakate shauri baada ya kujadiliana.
Ikafanyaje?
Allah na mtume wake wanajadiliana ili wakate shauri, wakate shauri.
Ampe huyu. Wanajadiliana ya kwako, mpe huyu. Angalia Jose. Jose kuna kitu anafanya. Yaani Jose is the most, yani mtu ambaye ni maskini sana wa kuhurumiwa. Anajaribu sana kutengeza hiyo aya ionekane kama Muhammad na Allah wameketi pamoja. Yaani anajaribu sana iwe hivyo. Lakini aya haiko hivyo. Aya iko tofauti. Kwa sababu gani? Unajua Jose, tatizo yako hukukaa chini ya walimu wakakufundisha. Wewe umejisomesha Qur'ani na Muhammad mwenyewe alisomeshwa, aliteremshiwa na akasomeshwa na Jibril. Kwa hiyo hauwezi ukajisomesha, lazima usomeshwe. Pale wakakata shauri ni kwamba Muhammad katika sunna ambayo Mwenyezi Mungu amemteremshia anatoa judgment kulingana na sunna, na Allah anatoa judgment kulingana na Qur'ani. Kwa hiyo ile Qur'ani inapokuja katika ile judgment inapokuja katika Qur'ani na hadith, ndiyo maana ya kutoa judgment. Muhammad hawezi akatoa katika kichwa yake.
Hawezi akatoka katika nafsi yake, atatoa katika maneno ya Allah. Mwalimu, rudia hii Nasul Khamis, hii Nasul Khamis, rudia aya hiyo hiyo 33 36, rudia aya hiyo hiyo tu haraka haraka.
33 36. Huyu ana shida ya kuelewa mwalimu.
Twende haraka haraka mwalimu.
33 36 inasema baada ya billahi minash shaitani rajim.
Naam,
36 inasema hivi: na haipasi kwa muumini mwanamume wala muumini mwanamke iwapo Allah mtukufu
inasemaje? Haipasi kwa muumini mwanamume wala twende, iwapo Allah mtukufu na mtume wake, unaona, wametoa uamuzi, sio wamekaa wakashauriana, wametoa uamuzi.
na mtume wake wametoa uamuzi.
Allah anaamua kwamba wewe kuzini ni makosa, hiyo ni uamuzi. Na Muhammad naye pigwa viboko 100 maadamu haukuoa. Hiyo ndio maana yake, sio kwamba wanakaa chini wanashauriana.
Ndio
Wanaokaa chini wakishauriana ni Mungu wako pamoja na majini wake. Waislamu takbir. Na nimetoa dalili Nyakati wa Pili 18:18.
Allah.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbali.